DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe.
DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele.
Karibu kwenye channel inayokuletea movie recap za moto. Hapa tunakuvuta ndani ya simulizi zenye msisimko, siri nzito na matukio yanayobadilika kwa sekunde. Bonyeza subscribe, washa kengele, kisha tuanze safari ya leo.
DJ Bongo.
Ragnar anasimama juu ya mwamba akitazama bahari kwa muda mrefu. Akili yake haikuwa tena Kattegat, ilikuwa upande wa magharibi. Lakini wakati huo huo, Mfalme Harald alikuwa tayari amefanya uamuzi wake. Hakutaka Ragnar afanikiwe tena. Kwa siri, anawaita watu wake waaminifu na kuamuru wamchunguze kila hatua ya Ragnar. Anaamini kwamba mtu anayevunja amri za kiongozi mara moja anaweza kufanya hivyo tena. Siku chache baadaye, Ragnar anawaita Floki na ndugu yake Rollo. Wanakutana kwa siri usiku. Hakukuwa na sherehe, kulikuwa na jambo moja tu, mpango wa safari nyingine kwenda magharibi. Lakini safari hii walihitaji watu wengi zaidi na meli zaidi. Floki anawaahidi kuwa meli itakuwa tayari. Rollo, ingawa anaonekana kumuunga mkono Ragnar, ndani yake bado anapambana na wivu. Kila ushindi wa Ragnar ulimfanya ajisikie kama kivuli cha mdogo wake, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho wa mgawanyo ambao ungeendelea kwa muda mrefu. Wakati huo huo, Athelstan anaendelea kujifunza maisha ya Waviking. Anashangazwa jinsi wanavyomwabudu Odin, Thor na miungu mingine. Naye Ragnar anamuuliza maswali mengi kuhusu Mungu wa Wakristo, makanisa na falme za upande wa magharibi.
I want to learn some of your language. I want to learn some of your language. Will you teach me, priest?
Mazungumzo yao yanaonyesha jambo muhimu. Ragnar hakutaka kushindwa. Ragnar hakutaka kushinda kwa upanga pekee, alitaka kuielewa dunia. Lakini kabla ya maandalizi ya safari hayajakamilika, Mfalme Harald anatoa amri kali.
He's a responsible person. So what do you want? I want to sail west again.
Hakuna atakayesafiri kuelekea magharibi bila ruksa yake, na yeyote atakayevunja amri hiyo ataonekana msaliti. Maneno hayo yanaacha ukimya mzito kijijini, lakini Ragnar anatabasamu kwa mbali kwa sababu tayari ameamua. Na hapo ndipo simulizi inaelekea kwenye tukio la tatu kubwa zaidi linalofungua zaidi episode. Kwa Ragnar, bahari ilikuwa na hatari, lakini minyororo ya hofu ilikuwa ya hatari zaidi. Ragnar hakubadilisha mawazo yake. Licha ya amri ya Mfalme Harald ya kutoruhusu safari nyingine kwenda magharibi, Ragnar anaendelea kuandaa mpango wake kwa siri. Anajua kwamba ikiwa itagundulika, anaweza kupoteza kila kitu: heshima yake, familia yake na hata maisha yake. Lakini ndani yake kuna kitu kinachomsukuma zaidi kuliko uoga, tamaa ya kugundua kile kilichopo nyuma ya upeo wa bahari. Wakati huo huo, Floki anakamilisha meli. Meli hiyo sio chombo cha kawaida, ni matokeo ya akili, ubunifu na ujasiri. Kwa Waviking halisi, meli ilikuwa zaidi ya usafiri, ilikuwa silaha yao. Iliwaruhusu kuvamia maeneo mbalimbali, kufanya biashara na kugundua nchi mpya. Ndio maana fundi wa meli kama Floki alikuwa mtu muhimu sana katika jamii yao. Ragnar anaanza kuchagua watu watakaosafiri naye, lakini safari hii kila mtu yuko tayari. Wengine wanaogopa, wengine wanaona Ragnar kama mtu anayejitafutia matatizo, lakini wale watu wanaomwamini wanajua jambo moja: mtu huyo anaweza kubadilisha historia. Miongoni mwa watu hao mmojawapo ni Rollo. Ingawa ni kaka mwenye nguvu na mpiganaji hatari, bado anapambana na hisia zake. Anampenda kaka yake, lakini pia anatamani yeye ndio awe kiongozi. Habari za mpango wa Ragnar zinaanza kuenea na hatimaye masikio ya Mfalme Harald yanafikiwa. Hasira yake inakuwa kubwa, anaona Ragnar kama mtu anayemdharau kwa waziwazi.
There are no lands to the west.
Kwa macho yake, hii si safari tu, ni changamoto dhidi ya mamlaka yake. Anaanza kupanga jinsi ya kumzuia Ragnar kabla hajawa mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Lakini Ragnar tayari ameshaweka kila kitu kwenye mstari. Anamchukua Athelstan pamoja naye kwa sababu anaamini mtawa huyo anaweza kuwasaidia kuelewa lugha, mila na maeneo atakayokutana nayo. Hapo tunaona tofauti kubwa kati ya Ragnar na Waviking wengine. Wengine waliona wageni kama mali au maadui, lakini Ragnar anaona maarifa kama silaha. Hatimaye siku ya kuondoka inafika. Upepo unaanza kupiga kwa kasi, mawimbi yanaanza kucheza na meli. Watu waliopo ufukweni wanatazama kwa hofu na mshangao, kwa sababu kila mtu anajua Ragnar anafanya jambo ambalo linaweza kubadilisha maisha yao wote. Na safari hii mapambano hayatakuwa dhidi ya wageni kutoka nchi nyingine, bali dhidi ya mtu aliyepo karibu naye. Meli ya Ragnar inapotea kwenye uso wa bahari, lakini nyuma yake kuna mtu anayemsubiri kumshambulia. Mbele yake kuna dunia mpya isiyojulikana, na katikati yake kuna mtu mmoja anayebeba ndoto kubwa kuliko hofu yake, Ragnar Lothbrok.
DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele.
Karibu kwenye channel inayokuletea movie recap za moto. Hapa tunakuvuta ndani ya simulizi zenye msisimko, siri nzito na matukio yanayobadilika kwa sekunde. Bonyeza subscribe, washa kengele, kisha tuanze safari ya leo.
DJ